Ndiyo maana huwezi kuona mtu aliyeokoka akawa mtaalamu wa nini? Mshabiki si wa mpira. Ukishaona mchungaji au nini? Ukishaona mchungaji au mzee au kiongozi wa kanisa anaanza kuingia kwenye mpira, nyosheni mikono. Kuna mwingine juzi nimesikia kijiji kizima, ili umfahamu kwa urahisi, wewe taja Mayele. Ukisema mchungaji Mayele hapo umemaliza. Ndo anaeleweka vizuri kijijini. Ili ukitaja tu mchungaji yupi, yani watasumbuka. Ili ukisema Mayele hapo wanafahamika vizuri. Huyo afu ukipima kabisa kanisa hasa uhalisi wake, unaweza kuona ni mchungaji. Sinawauliza, maana ninyi mmesinzia sana, mna matatizo ya kuona kila kanisa tu ni kanisa. Mchungaji akishaanza kuambatana na timu, hapo hamna mchungaji hapo. Mimi nakwambia. Ndio maana mimi sina timu. Shida ni kwamba mnaangalia TV hapo mnaanza kujitetea. Mbona askofu mwenyewe ni timu fulani? Hao waache, washajifia wengine. Na bahati nzuri wananisikia. Wewe askofu, unanisikia wewe? Umejifia. Maana wananisikia. Hakuna askofu na mpira. Tumepewa jambo moja tu la Injili. Na hii Yesu aliifia. Yesu aliumia, aliteseka kwa ajili ya hii. Hatujatosheka kusema Injili mpaka tukaja kushangilia timu. Hapana. Askofu, mchungaji unanisikia, mzee wa kanisa unanisikia, tadaiwa. Hatujamaliza kiasi hicho. Yesu ana msiba leo. Juzi tulikuwa na vita hapa, ninyi mliona. Unadhani Yesu alitazamaje jambo lile? Tulikuwa na vita kubwa sana namna hii. Yesu anaumia mno. Halafu mchungaji na kola unaangalia mpira. Halafu unashangilia wakati kuna watu wanalia. Halafu unatoa hela ya kiingilio kuingia kwenye nini? Sijui kwenye uwanja kule. Hii kiingilio kuna wengine ungewasaidia pengine. Ungechangia hata injili. Hicho ni kifo cha kiroho. Anasema una jina la kuwa hai, maana yake title yako ni hai, lakini kazi ni mfu. Una jina. Sioni kazi. Kwa hiyo washirika wengi siku hizi mchungaji akiongea kabla hawajachukua hiyo wanaenda kwanza kuangalia kwenye TV. Mbona apostle fulani anasema haina shida? Mbona apostle fulani? Achana na wale, listen to me. Nisikilize mimi. Mwanamke mmoja akasema ukiona watu wanahubiri kujiremba ujue wameishiwa. Anasema mwanamke lazima atole mfano ule kahaba ambaye alikwenda kwa Yesu pale. Asiwe alimfanya Yesu mpaka kadata. Wewe, majitu yamehubiriwa kanisani yameshindikana, yameamua kufungua makanisa ili yakatapeli watu. Huo ni utapeli. This is the real gospel of God. Acheni uhuni, usanii, acheni. Na ninyi mchangamke mnaodanganywa danganywa, hakuna. Kuna mengine ni maroho ya Jezebel waliokuwepo juzi hapo wameona. Wameona tu. Juzi watu wameona. Wewe unatengeneza mpaka nyusi zinalingana na maiki yangu, nyusi hizi zinatengeneza za ku wewe, alafu uliokoka, nenda pale Buguruni tukakutana na makahaba wa pale uone. Utakuta mnafanana, alafu niambie kwa sura hiyo kama unaenda mbinguni. Mbingu gani? Alafu na mimi nakuchezea tu hapa nakutia moyo, yaani Mungu anaangalia moyo. Kabla ya moyo Mungu anaangalia nje kwanza. Wewe, Mungu anaangalia moyo na nje. Haujasoma maandiko. Anasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. We are the temple of God. Sisi ni hekalu la Mungu. Acha kuharibu hekalu la Mungu. Na wewe mchungaji unayedanganya watu, wewe acha, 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 nakwambia. Acha. Acha. Stop it. Otherwise utahukumiwa. Na wewe muumini unayeniangalia kokote uliko, ushituke uelewe hiyo sio injili. Unapotoshwa, changamka kabla Yesu hajarudi. Maana kuna watu mnabembelezwa, kila mtu siku hizi amekuwa na injili, utafikiri biashara. Mimi nakwambia ukija kwangu pale bango limeandikwa feel free. Wewe hatuwezi kuwa free namna hiyo. Kwa Yesu sio free. Kwa Yesu ni mahali pa kufuata sheria. Alisema Yesu, njoni kwangu nyote msumbukao nami nitawapumzisha. Kuna mizigo lazima uiache. Halo. Kuna mizigo lazima uache. Ukija kwa Yesu mizigo lazima ibaki getini. Kama kwenye makampuni mengine na kwenye viwanja vya ndege ukienda, kuna mizigo isiyostahili unanyang'anywa. Kwa nini kwa Yesu usinyang'anywe mizigo? Unakuja kwa Yesu na gauni ulishoneshewa na kibaka, huo ni mzigo, acha, acha huko, acha huko.
Sio watu wanakudanganya, wanakuwekea maombi, yani Bwana naokoa, ni saa ya neema, umejidress na gauni la kibaka. Hiyo ni alama ya kwamba ni wa motoni. Huo mzigo tua, acha mzigo huo. Lazima unyang'anywe. Lazima unyang'anywe. Hapa kwetu ni marufuku. Hakuna kuja na misuko yani watu wanawezeshwa misuko na kibaka. Halafu nakuja kile kichwa kina alama ya kibaka. Wewe, wewe. Wewe. Halafu tukutie moyo tu. Maana kuna watu wengine wanakutia msiondoke, wanataka hela yako. Mimi sina shida na hela yako. Mimi nina shida na roho yako, na shida na roho yako. Ukinichukia chukie tu, lakini hii ndio ukweli, na shida na roho yako. Nimetuma kuponya roho yako. God has sent me to heal your heart. Alisema kuwaganga waliovunjika mioyo. Watu wanatapeliwa tu, wewe unakuja tu kama ulivyo. Watu wanakuja na tuchupi kanisani kama walivyo. Hapana. Nimewaambia kuanzia jana, sasa hivi haimbi kwaya mtu mwenye gauni makwapa wazi namna hii. Hatuna shida na vinyweleo vyako, hatuna shida navyo. Hivyo ni vya bafuni. Mwanamke vaa vizuri. Hatuna shida na kagauni kama kioo, unatuchorea mpaka miguu yako. Hapana, hatuna shida na hiyo. Hatuna shida na matusi hayo. Uje ukiwa vizuri. Ili hadi ukisema tuinue mikono tumwimbie Bwana wote, tukikuona tuone ni sawa. Si unafanya na matusi hapo. Mungu anashindwa kutujilia kwa sababu ameona matusi pale. Unajua Mungu ni mheshimiwa, akiona kitu kimekosewa, haji hapo. Maana nyuma mnasema si mtu mmoja atajijua mwenye, sio. Sio. Mungu anaangalia, maana mnaitwa kwa kanisa moja. Akiliangalia kanisa kabla, anaona kuna doa kwenye kona fulani. Na mchungaji unaulizwa, je, ulichukua hatua gani? Ulichukua hatua gani kwa doa hilo? Siku hizi kuna mapastors ambao hawataki kusoma Biblia, hawataki kuomba. Muda wa kuomba yuko anafuatilia mpira. Muda wa kusoma yuko anafuatilia. Utaona hapo barabarani, hapo kwenye viwanja hapo wanachambua magazeti. Muda wa kuombea watu, muda wa kuwasiliana na Mungu, wanaangalia Yanga na Simba wanachambua. Wewe.